Mwezi uliotukuka kwa hilo twausifia, Qur'ani imeshuka kuja kwa wetu nabia, kuisoma bila shaka.
A'udhu billahi minash shaitani bismillahir rahmanir rahim. Sifa zote njema anastahiki Mwenyezi Mungu aliyetukuka, ambaye alijalia mwezi wa Ramadhani kwani faridha kufunga na kufanya ibada za usiku ndani yake ni suna au nyongeza. Na rehema na amani zifikie mbora wa viumbe Muhammad na ila yake na masahaba zake wenye nuru na wote watakaowafuata kwa ucha Mungu mpaka siku ya Kiyama. Baada ya hayo, enyi ndugu zangu Waislamu, anasema Mwenyezi Mungu aliyetukuka, enyi mlioamini, mmeandikiwa saumu kama walioandikiwa waliokuwa kabla yenu, ili mpate kumcha Mungu siku maalum za kuhesabika. Na atakayekuwa miongoni mwenu mgonjwa au yumo safarini, basi atimize hesabu katika siku nyingine. Na wale wasioweza watoe fidia kwa kumlisha maskini, na atakayefanya wema kwa kujitolea basi ni bora kwake, na mkifunga ni bora kwenu ikiwa mnajua. Enyi waumini, tambueni kuwa ibada ya kufunga ni faridha katika umma huu kama ilivyokuwa kwa umma nyingine zilizopita kabla, na ni nguzo ya dini ambayo haiwezi kupuuziwa wala kuipunguzia haki yake. Nayo ni nyepesi katika kutimiza kwa yule ambaye Mwenyezi Mungu kamjalia na kamrahisishia. Nayo ni kipenzi kwa yule aliyoshikamana na kumpenda Mwenyezi Mungu mapenzi ya kumridhisha. Kufunga kunakuwa faridha unapoanza mwezi kwa kuona au kwa kutumia mahesabu ya falak, elimu ya nyota, kwa baadhi ya wanavyuoni wa sheria. Na ushahidi wa kuingia mwezi unatosha kutoka kwa mtu anayeaminika katika dini yake, kwa sharti uwe shahidi ulio hautofautiano wa hadisia na mambo yalivyo, kama vile kuwepo mawingu na kadhalika. Ama ushahidi wa kutoka kwa mwezi wa Ramadhani hautimii mpaka utimie, yaani utolewe na mwanamume mmoja na wanawake wawili, au ushahidi wa watu watatu mashuhuri au zaidi miongoni mwa watu wa tauhid. Kasema Ibn Abbas, radhi za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake, alikuja mbedui kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, mimi nimeuona mwezi, yani mwezi wa Ramadhani. Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam akasema, unashuhudia kuwa hakuna mola anayepasa kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah? Akasema ndio. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, unashuhudia kuwa Muhammad ni mtume wa Allah? Akasema ndio. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ewe Bilal, watangazie watu wafunge kesho. Kutoka kwa Ibn Umar, radhi ya Mwenyezi Mungu ziwe juu yake, alisema watu walionyeshana mwezi, nikamwambia Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam kwamba mimi nimeuona, akafunga na kaamuru watu kufunga. Enyi ndugu zangu katika imani, kuwa ikiwa mwezi haukuonekana basi ni lazima zitimizwe siku 30 za mwezi wa Shaabani kama ilivyothibiti kutoka kwa Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Amesema Abi Huraira, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, fungeni kwa kuona na kuona, fungueni kwa kuona. Mkikosa kuona mwezi kwa mawingu, basi hisabuni siku 30 halafu mfuturu. Ewe mfungaji, tambua kuwa kuchomoza na kutua kwa jua kuna hitilafiana sehemu na sehemu na miji na miji, na hii inaathiri mwandamo wa mwezi kupelekea kutofautiana tarehe za kuanza na za kuisha mwezi. Na ni kwa sababu hiyo inakuwa haiwezekani kushirikiana katika miezi, yaani jamii fulani kufuata tarehe ya jamii nyingine. Inawezekana mtu akafuata nchi nyingine, inawezekana akakosea kuipata tarehe sahihi ya mwandamo kutoka kwa kuwepo tofauti kubwa ya matokeo na ya kuchwa jua, akafunga kabla au baada. Baadhi ya nchi zimetofautiana matokeo ya jua na kutua kwake kwa masaa mengi. Tofauti hizo zinaweza kufikia hata siku kamili. Vipi basi itakuwa saumu za wale wanaowafuata? Na inawezekana nchi wanaifuata ikawa mwezi umeonekana mchana wake, wao katika nchi ile nyingine waliofunga ni usiku. Vipi wafanye ikiwa tawafuata? Ikiwa tawafuata, basi itabidi wafunge usiku na kabla ya siku moja ya Ramadhani, na hii haijuzu na wala hailitaki mjadala kwa mwenye kutaka haki. Mbali ya kuwa hili la kutofautiana matokeo na machweo ya jua limethibiti kutokana na elimu ya falaki ya leo, hili ni jambo la amrishwa na kuthibiti kutoka kwa mtume wetu kipenzi chetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wala halina shaka ndani yake. Kutoka kwa Ikrima amesema, Kuraib Maula wa Ibn Abbas, radhi za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake, amesema, nilikwenda Sham nikatimiza haja zangu, ukaandama mwezi wa Ramadhani, na mimi nikiwa bado niko Sham niliuona mwezi usiku wa kuamkia Ijumaa. Baadaye nilikwenda Madina mwisho wa Ramadhani. Ibn Abbas akaniuliza, lini nyinyi mliuona mwezi? Nikasema tuliuona usiku wa Ijumaa. Akauliza, je, wewe uliuona? Nikasema ndiyo, mimi mwenyewe nimeuona na watu pia waliuona na wakafunga, na Muawiya pia akafunga. Akajibu, lakini sisi tuliuona usiku wa kuamkia Jumamosi, tutaendelea kufunga mpaka tutimize siku 30 au tuuone mwezi. Nikasema, je, haitoshi kwenu kwa Muawiya kuona na kufunga? Akajibu akasema, la, hivi ndivyo alivyotuamrisha Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam. Ewe mja mwema mwenye kuitafuta kheri, baada ya kuthibiti kuingia kwa mwezi wa Ramadhani, basi mtu anuie kwa moyo wake kwamba atafunga, na akisisitiza nia yake kwa kuitamka haidhuru.
Nia, tambua, ni sharti ya lazima kuwepo kukubalika kwa saumu na kwa ibada nyingine zote katika Uislamu. Anasema Allah aliyetukuka, nao hawakuamrishwa kitu isipokuwa kwa kumwabudu Mwenyezi Mungu kwa kumtakasia dini. Na amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakika mali zote au vitendo vyote huzingatiwa na nia yake, na hakika kila mtu analipwa kwa alivyonuia. Ewe mwenye kutaka kheri, tambua kuwa saumu huanza wakati linapochomoza alfajiri na kumalizika jua linapotua. Wala haisihi kula na kunywa kwa mwenye kuisikia adhana ya alfajiri ikiwa muadhini anaadhini kwa wakati sahihi. Hali kadhalika mwenye kufunga hakatazwi kula wakati wa adhana magharibi kukihakikishwa kuwa jua limetua, tofauti na wanavyojua watu wengi na kufanya. Anasema Allah alitukuka, na kuleni na kunyweni mpaka ubainike kwenu weupe wa alfajiri katika weupe wa usiku. Wako watu ambao wanaudhuru kutokufunga mwezi wa Ramadhani na hukumu zao zinatofautiana kama ifuatavyo. Kikundi cha kwanza ambacho kinawajibika kulipa saumu na kutoa kafara ni aina nne: mwenye mimba anayehofia kuangusha mimba yake alionayo, na wanawake wanyonyeshaji ambao wanahofia watoto wao kwa kufunga kwao ikawa sababu kuvukiwa maziwa ambacho ndio chakula muhimu cha watoto wao. Hao wanaweza kula mchana na wanatakiwa kulisha maskini kwa kila siku watakayokula, na sababu hizo zikiondoka na kawa salama kutokana na yale waliohofia, yani kuangusha mimba au kwa anayenyanyisha kumhofia mtoto wake, basi hawa watalipa saumu ya siku walizokula. Wagonjwa na wasafiri ambao hawakufunga basi watalipa saumu zao kabla ya kuingia Ramadhani nyingine, na ikiwa itafikia Ramadhani nyingine kabla ya kulipa siku hizo walizokula, basi kwanza atafunga saumu iliyo ya wakati huo. Ikiisha Ramadhani hiyo, basi watalipa zile siku walizokula na kulisha maskini mmoja kwa kila siku, kwa kule kuchelewa kuzilipa siku hizo kabla Ramadhani nyingine kuingia. Ama ambao wale hawakufunga kulipa zile siku walizokula kwa sababu ya ugonjwa wao kuendelea au safari kuendelea hadi ikafikia Ramadhani nyingine, hawa hawana kafara ya kulisha maskini, bali wanawajibika kulipa tu saumu zao baada ya Ramadhani iliyo wakati huo kumalizika. Ama kikundi ambacho kinapaswa kulipa saumu bila kutoa kafara ni aina nne: wagonjwa na wasafiri wanapokuwa hawakupuuza kuzilipa saumu kabla ya kuijengea Ramadhani nyingine. Hali kadhalika pia ni wenye hedhi na nifasi. Ama kikundi ambacho kinapaswa kutoa kafara bila kulipa saumu na aina tatu: mwanaume na mwanamke aliyezeeka, yani wakongwe ambao hawezi kufunga, na watatu ni wagonjwa ambao hatarajiwi kupona na hawezi kufunga. Kikundi cha nne chenyewe hakilipi saumu na wala hakitoi kafara kwa siku ambazo hazikufunga, nacho ni cha wale wenye wazimu ambao walipatwa na wazimu kabla ya kuingia Ramadhani na hawakupata akili hadi Ramadhani ikamalizika. Watu hawa hawakalifishwi, hawalazimishwi kufunga wala kusali sala zilizopita. Rehma na amani na salamu zifikie Bwana wetu Muhammad na ahli yake na masahaba wake wote. Na mwisho wa wito wetu ni kusema shukrani zote ni za Allah, Mola wa ulimwengu wote. Alhamdulillahi Rabbil Alamin.
Tujitahidi kufunga na waambia ndugu zangu, na usiku kujikaza tupate radhi za Mungu.